Taarifa iliyogonga vichwa vya habari tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2016, Stephen Ngila Nthenge alisemekana kumkata mkono Jacqueline Mwende kwa kutomzalia licha ya kuwa kwenye ndoa miaka kadhaa. Na sasa hatimaye kwake Mwende haki imetendeka, kwani amepata haki baada ya aliyemdhuru kuhukumiwa. Katika uamuzi wake, hakimu Brenda Barto alimpata Ngila na kosa la jaribio la mauaji ambapo lilikuwa kubwa lisimwezeshe mshtakiwa kufidia hasara aliyosababisha.
Had the accused person in his mitigation.
Na koti ikizingatia maelezo hayo ambayo uliweza kuelezea.
The court noted that the accused person was not remorseful for the offense convicted of.
Koti iliweza kuona kwamba wewe haukuweza hata kuwa na msamaha wote kwa hicho kitendo.
The court notes that the offense committed was grave.
Koti inazingatia kwamba hiyo shtaka ama hicho kitendo uliweza kutenda ni kitendo kilikuwa kikubwa.
And the victim in the statement does not wish for any restitution.
Kulingana Mwende, la mno kwake ni kuwa hai, mbali na kuwa Mungu ndiye humpa mtu mtoto.
Siku ya leo mimi nashukuru uamuzi wa mahakama kwa vile wameona hiyo kesi vile alinifanyia, alinitendea. Nashukuru Mungu na Mungu ndiye atamhukumu hata zaidi.
Huku akidokeza kuwa angali anahisi uchungu kutokana na mikono yake mipya, anaomba wahisani wamsaidie ili aweze kushughulikia wazazi wake walio wagonjwa.